Wale wanawake wengi wenye wako kwa ndoa, wengi ni ma side chick place. Unastukia unaona huyo bibi yako mwenye unasengenyanga na side chick wako ukisema ni mnono ameparara ajui mechi, my dear friend. Konga wake akirekodi unaweza faint. Unaweza stukia amemchangamkia mpaka wana faint. Mwenye unasengenya ukisema huyu hata alinibore, hata ajui mambo ya mechi, hata amesubaa hajachanuka, my friend. Wachana niwaambie, it's all about self esteem. Once kwanza unaona kabibi kako kanajua uko na mtu na she is still there. Either kalinyamaza kakasema, oh, hata mimi lazima nitachangamkia wa mtu. Hivyo ndivyo kunaenda. Na mfanye research, mwache kusema mnaonewa. Unaona unastukia kabibi kako kanasema huyu na venye alinibore. Ati mtu analinga na huyu wangu. Mi hata alinibore. Wanawake wengi hivyo ndivyo wanafanya. Unastukia mwanamke hata ukiwa na mwanamke mwingine astuki, kwa sababu hata yeye anajua venye wewe umechukua ka side chick, hata yeye ni side chick ya mtu mwingine na mfanya research. Almost 99% ya wote wanagongwa nje, na ni kwa sababu ya kufulishana, kwa sababu the moment kwanza umeanza kusengenya bibi yako na ka side chick, my dear friend, you are a fool. Kitu ya kwanza, hey, nimekwambia kwanza, ukakuja kuwekewa video onga wake arekod, unaweza faint. Kamati ya roho chafu itasema ni kuonewa. Wacha niwaambie, muache ufala na usherati. Hakuna mtu ambaye kangi ni mwingine. Unaweza stukia bibi yako amekubore na wewe ni wewe, hata ulimbore mtoto wa kwanza, wewe umeboeka mtoto wa nne. Yeye ulimbore mtoto wa kwanza akasema wacha tu nikae hapa, sitaki kuharibu ndoa juu ya watoto. Kamati ya roho chafu itasema nawaonea, simfanye research. Saa hii hakuna mambo ya kufulishana. Unastukia huyo bibi yako hata ukimfulisha asikii kitu. Kwa sababu most of the time naonanga watu wanajifanyanga wako na maturity, kabibi kangu akawezi umwa nje kana kuanga kameokoka, hata kama kanalia kanaomba kanalia, possibility ya kuwa kaliamua kasettle na kagongwe kakiwa kwako iko juu. Fanyeni hiyo research muone. Usherati ndio mingi. Sasa hii hata unastukia ai, mwanamke hata anaomba uende kwa side chick wako na yeye aite wake. Hiyo ndio trend yenye iko. Sasa hii ni usherati tu, kwa watu wako kwa marriage ni usherati tu wanaeneza. Na no wonder unastukia watu wengi walihara wote. Wengine wanaendesha magonjwa walipata sugu. Kwa sababu hata huwezi jua. Na no wonder. Kwanza wachani niwaambie, ukiwahi ona watu wamepata kaswende na wamenyamaza wote. Wote wana accuse choo. Hao wote, kila mtu. Huyu anauma nje na mwingine anagongwa nje. Fanyeni research muone.